Wa ala alihi wa ashabi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislamu, wasia wangu wa leo mimi napenda kuwahusia Waislamu, hasa kwa wale matajiri ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa uwezo wa mali. Katika hii miezi ambayo tunaenda nayo ni miezi ya kuchuma. Hii ni miezi ya kupata baraka nyingi na miezi ya kupata thawabu kedekede, na hii ni miezi ya kupata fadhila nyingi sana. Ikiwa wewe tajiri unanisikia, basi jitahidi kutoa sadaka katika miezi hii ili upate baraka nyingi sana. Na ukitoa sadaka tu mara moja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakulipa mara 10. Allah aliposema katika Sura Al-Muzammil, wa aqridullaha qardan hasana wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Anasema mkopesheni Mwenyezi Mungu mkopo uliokuwa mzuri, na kile mtakachokitoa basi hakika kwa Mwenyezi Mungu mtakikuta siku ya Kiyama. Tajiri msaidie maskini, tajiri msaidie mtu ambaye hana uwezo, tajiri msaidie fukara, tajiri msaidie yatima katika miezi hii, ili Mwenyezi Mungu akulipe kheri na akuzidishie katika mali yako. Sadaka ni kitu muhimu sana. Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha alikuwa anapotoa sadaka kumpa mtu maskini au kumpa fukara, basi zile pesa alikuwa akizipulizia mafuta ya miski, zilikuwa zinanukia miski. Sadaka Bibi Aisha akitoa pesa, akitoa inanukia miski. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Aisha, kwa nini unapotoa sadaka unatia harufu nzuri katika sadaka yako, katika pesa unatia miski, unatia mafuta mazuri, kwa nini? Bibi Aisha akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, mimi natoa sadaka yangu natia mafuta mazuri kwa sababu hii sadaka kabla ya kumfikia mhusika kwanza inapita katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mimi napenda sadaka yangu ikienda kwa Allah iwe inanukia, na ndio maana ninapotoa sadaka na kuwa natia mafuta mazuri ipate kunukia. Na wewe Muislamu unapotoa sadaka, ipambe sadaka yako, ipambe sadaka yako kwa design yoyote utakayojua, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulipe kheri. Hasa hii katika miezi tunaenda nayo hii, basi kuna fadhila nyingi sana. Ramadhani inapoingia msaidie maskini, Ramadhani inapoingia msaidie yatima, Ramadhani inapoingia msaidie fukara, na Ramadhani inapoingia msaidie jirani yako akiwa hana uwezo hata waftari. Waislamu wa zama hizi tumekuwa tuko nyuma katika kusaidiana. Mwenyezi Mungu inshallah anawajalia watu wana uwezo, lakini jirani yake analala njaa, futari hana. Wewe unakula vizuri na unajua kama mtu fulani hana uwezo, lakini huna hata haya ya kusema umpelekee hata kitu kidogo. Tujitahidini inshallah. Ndio maana yule mmoja katika watu wema waliopita alikuwa akitoa sana sadaka, na mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia maisha yake yakawa mema na akamjalia baraka tele katika mali yake. Na sisi tujitahidi kutoa inshallah, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulipe fadhila za siku hiyo na atulipe fadhila za sadaka hiyo. Usiache kusubscribe hapo chini, usiache kufuatilia darasa zangu ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu. Tukutane katika part nyingine inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.